Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Leo nahitaji nikuelekeze namna mwanafunzi au mzazi unaweza kutazama matokeo ya kidato cha pili yakiwa yametoka. Mpaka wakati huu unapotengeneza video hii matokeo haya bado hayajatangazwa. Lakini nataka nikuoneshe procedure za kufuata ili uweze kutazama matokeo yako katika shule yako. Unachotakiwa kufanya, utaingia kwenye search engine. Tunaposema search engine ni hizi app ambazo zinatumika kwenye kubrowse. Kwa mfano mimi mara nyingi sana natumia hii Google Chrome. Kwa hiyo kwa mfano utatumia hii Google Chrome, utaiclick. Ukiklik Google Chrome itafunguka kama ifuatavyo. Itafunguka kwa muonekano huu. Wewe unachotakiwa kufanya katika muonekano huu, wewe andika tu neno hapa juu, andika neno NECTA. NECTA. Namna hii. Kisha bonyeza search. Ikishafunguka NECTA namna hii, wewe utachotakiwa kukifanya, utatakiwa kuja hapa kwenye ile neno NECTA lenyewe. Utalibonyeza ile neno NECTA. Hii neno NECTA ukishalifungua, matokeo ya kidato cha pili yakiwa yametoka yatakuwa maeneo hapa kwenye news. Kama unavyoona hapa juu yapo matokeo ya mtihani wa darasa la saba yalitangazwa Novemba 23. Kwa hiyo kama matokeo ya kidato cha pili yatakuwa yametoka, yatakuwa hapa, kwa hiyo utayafungua. Lakini yasipokuwa yanaonekana hapa, njia nyingine ya kuyaona matokeo, utatakiwa ubonyeze hivi vistari vitatu kwenye hii neno Swahili. Vistari vitatu hivi utabonyeza ili. Ukishabonyeza utakuja sehemu pameandikwa result hii hapa, utakliki kama vile unaing'ang'ania, yani tunaita ni long click, yani utakliki hivi afu utaacha. Ukisha click namna hiyo, utachotakiwa kuja kubonyeza, utabonyeza hii inaitwa FTNA. Sawa? Utaibonyeza hii hapa. Na ukibonyeza hiyo inafunguka namna hii, ambapo hapa ndipo matokeo yatapokuwa ya kidato cha pili. Kama unavyoona yapo ya 2020, yapo ya 21, yapo ya 22, kwa hiyo ya 23 yatakuja hapa juu yake. Kwa hiyo wewe utachotakiwa kufanya, kwa mfano tuchukulia ndo matokeo ya mwaka 2023 ambao wewe umefanya mtihani, utachotakiwa kukifanya, utabonyeza ile ya ule mwaka. Ukiubonyeza tu shule zote za kidato cha pili ambazo zilitoa mtihani au nani zinafunguka hapa. Kwa hiyo utachokifanya wewe hapo, utatafuta shule yako ambayo umesoma. Sasa ukiangalia hapa shule ni nyingi sana, Tanzania nzima shule ni nyingi. Namna gani unaweza kupata shule yako kwa urahisi? Unaweza ukatumia hizi alfabeti ambazo unaziona hapa juu, A, B, C, D mpaka Z. Kwa mfano shule yako kama unachagua ile herufi ambayo shule yako inayo. Sawa, kama ni Itanga, kama sijui ni Bwiru, kama sijui ni Azania, kwa hiyo unabonyeza ile herufi. Kwa mfano unaweza, au kama utashindwa kuipata kwa namna hiyo, unakuja kwenye hiki kistari hapa juu, vidoti vitatu hivi, utakikliki. Ukishakikliki utakuja sehemu hapa pameandikwa find in page. Kwa hiyo utaikliki hii find in page. Utaona hapa juu wanakuambia find in page, maana yake unatafuta humo, utaandika ile shule yako, labda Itanga. Itanga. Sawa? Utakuja kuona itafunguka namna hii. Uta search hapo, utaona kuna Kitanga, kuna nanili, unaona hiyo Itanga hamna. Ngoja tuandike jina jingine, labda Azania. Unaona, ukikliki tu unaona yenyewe inakuleta mpaka sehemu ulipo. Sawa? Kwa ukiandika hivyo Bwiru, tuandike labda Bwiru. Unaona, ukiandika tu Bwiru shule yenyewe inafunguka mpaka pale. Kwa hiyo utaiclick, kama tuchukulie ni Bwiru Boys, utaifungua, utaibonyeza hapo, itafunguka kama ndo shule yako. Baada ya kufunguka utakuja hapa, ndipo utakuja kugundua, utatafuta jina la kwako wewe mwenyewe. Kama ni nani utatafuta ambapo inakuwa imeorodheshwa hapa. Hivi ndivyo namna ambavyo mwanafunzi au mzazi utaweza kuona matokeo ya kwako au ya mtoto wako kwa kufuata hizi procedure ambazo nimekuonesha. Kama utakuwa na swali kuhusiana na namna ya kuona matokeo ya kidato cha pili mwaka 2023, basi ni kuomba uniandikie kwenye comment hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Hizi ni Teacher D. Bye bye.